Kama ambavyo Watanzania wamekuwa wakidai na kuomba siku zote, tufungamanishe utalii na michezo, lakini tutumie pia michezo kutangaza vivutio vya utalii. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan amelisikia hilo na alinielekeza na kunipa kibali cha kwenda kufanya mazungumzo ya awali. Tumekwenda Amsterdam, tumeongea na Ajax, moja kati ya timu kubwa sana duniani ambapo ina mvuto katika mabara yote ya dunia. Ajax katika maongezi yetu ya awali wameonyesha nia ya kukubali kuitumia klabu yao kutangaza utalii wa Tanzania. Lakini kwa Ajax pia kuna nyongeza. Kama unavyofahamu, Ajax ni klabu ambayo ni nzuri sana kwenye soka la vijana. Kwa hiyo pamoja na hayo, na mimi nilichomeka hilo nikimwakilisha Mheshimiwa Mchengerwa, ili na sisi tukapo saini huo mkataba, endapo tutafikia makubaliano, tuweke na vipengele vya vijana wetu kwenda kupata training pale kama sehemu ya package. Walipenda sana, na Tanzania kule ni nchi ambayo ni maarufu sana kwenye utalii. Kwa hiyo na wao walitamani kuingia makubaliano na sehemu nzuri kwenye utalii. Lakini Amsterdam sikuishia hapo tu. Tumeongea na klabu kubwa ya golf pale Amsterdam. Klabu ile inaitwa Burj Golf. Klabu ile wakati wa winter wanapeleka wachezaji wao wanaenda kuweka kambi nchi za joto. Kwa hiyo sasa ule ni utalii wa golf. Kwa hiyo tunakubaliana sasa watakuwa wanakuja kuweka kambi hiyo Tanzania, wakicheza golf huku wakifanya utalii. Kwa hiyo pale Uholanzi mambo yalikwenda vizuri sana. Kutoka Uholanzi nikaenda Spain. Kama unavyojua, Waspaniola ni nchi ya pili kwa utalii duniani. Inapata watalii takriban milioni 95. Na wao wametumia sana fukwe, michezo na lifestyle yao kuhakikisha kwamba wanapata utalii. Sasa Spain kwanza tumeongea na vilabu vinne. Klabu cha kwanza kukutana nayo ni Real Valladolid. Real Valladolid ni timu iko daraja la pili, lakini inaongoza ligi la daraja la pili. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupanda. Na kwa nini wamefanya vizuri? Timu hii imenunuliwa na nguli wa zamani wa soka duniani Ronaldo de Lima, na amewekeza fedha za kutosha pale, ndio maana ina uhakika wa kupanda. Sasa Real Valladolid iko ndani ya jiji la Madrid. Unajua Madrid ni jiji kubwa, ndani mle kuna halmashauri kadhaa kama Getafe ni halmashauri, Valladolid ni halmashauri, kule iliko Atletico ni halmashauri peke yake. Kwa hiyo ndani ya Madrid pale kuna timu tano. Sasa ni kipindi kizuri cha kutumia mtu ambaye amefungiwa kwa masaa yale kutangaza utalii. Kwa hiyo kwenye Emirates mimi nilipropose vitu vitatu na vyote vimekubaliwa. Moja, tuweke tangazo la dakika moja kutangaza utalii wa Tanzania ambalo tutalilipia wakati ndege na take off. Tumechagua muda ule kwa sababu kipindi kile kila mtu hajalala anaangalia wakati na take off. Lakini pili, tupropose kuweka documentary 5 kuhusiana na utalii wa Tanzania pamoja na Zanzibar, documentary 5. Lakini tatu, tumependekeza kwao wale wana Skyward zile classes. Klasi ya juu sisi tunaiona platinum, lakini wana klasi moja ya siri inaitwa IO, invitation only. Sasa sisi tumetaka kuongeza klasi juu ya hapo, tunaitwe Tanzanite. Sasa Tanzanite hii, klasi hii inahusiana na utalii wa Tanzania kama jina lenyewe linavyosema Tanzanite. Na mtu lazima aqualify kuingia kwenye hiyo class. Akisha qualify kwa vigezo tutakavyoweka sisi na Emirates, huyo mtu faida yake, zawadi yake aje kutalii Tanzania. Emirates watamleta bure na ndege zao kutoka kona yoyote ya dunia, na sisi tutamtembeza kwenye hifadhi zetu bure. Sasa wale wenye fedha zao na nini watakuwa na vizia kufikia Tanzanite. Lakini advantage ya hii Tanzanite package ya kwenye Skyward ambayo tumepropose na wenzetu wamekubali, Emirates saizi unaweza uka earn zile ukapata zile miles hata kwa kufanya shopping kwenye shopping mall au kulala kwenye hoteli. Kwa hiyo sasa sisi hawa watu tulikuwa tunaitangaza Tanzanite mpaka kwenye shopping mall kupitia Emirates.
Na shirika hili linasafirisha watu abiria milioni 90.2 kwa mwaka. Lakini pia watu ambao wanashuka pale Dubai Airport ni watu milioni 20 au wanashuka pale. Sasa wale ambao wana connect na wengine ni milioni 90. Sasa watu milioni 90.2 wataliona lile tangazo la dakika moja, wataki wasitaki, kwa sababu ile tumeliweka wakati tuna take off. Wataliona lile tangazo. Sasa katika watu milioni 90, fikiria tukiweza kupata milioni asilimia 10 tu wakasema sisi tunakwenda kutalii, maana tuna watu milioni 9. Na tumeongea na Ronaldo de Lima, yuko tayari na amefurahia sana kuingia kwenye ubia huo na Tanzania, lakini muhimu zaidi amekubali kuwa balozi wa utalii Tanzania na amekubali kuja Tanzania kuja kutangaza utalii wa Tanzania pindi tu tutakaposaini makubaliano hayo. Na alinipa zawadi ya jezi namba 9, jezi ambayo yeye alikuwa anaitumia kipindi chake, na ameandika jina langu kule mgongoni, imeandikwa Ndumbaro. Kwa hiyo tumekwenda na hiyo timu kwa maana kwamba moja, ina uwezo wa kupanda, na ukisaini nao sasa unasaini nao kwa bei nzuri, lakini pili, jina la mmiliki wa hiyo timu imekuwa ni kivutio duniani.